Mgeni wangu wa leo ako katika studio, tupate kusikia kwa nini amepata kufika hapa, ili upate kujua ni wapi anakualika uende usherekee pamoja na yeye.
Mambo vipi?
Papa mwenyewe anaitwa Papa Dennis.
Ndio mimi sasa. Yeah.
Mambo vipi?
Poa poa.
Karibu katika CHEE Live.
Asante, nashukuru sana sana.
Sisi ndio tunafurahia zaidi. Kwanza nimesikia kuna birthday, mimi nikasema haleluya.
Keki inakuja hapa.
Keki iko heri.
Inaanzia hapa.
Mambo Papa?
Ah, niko poa mimi.
Nimefurahi kukuona. Habari masiku?
Ah, niko freshi.
Ehe.
Nashukuru tu Mungu, niko mzima.
Ehe. Eh.
Nimerudi tena hapa ndani.
Thank you very much.
Yeah.
Na karibu tena sana.
Yeah.
Nipate na kusikia. Wanasema unaitwa Papa Dennis.
Mhm.
Wanakujua kama Papa Dennis. Wanamjua kama msanii wa nyimbo za Injili Papa Dennis. Kwa nini akajiita Papa Dennis?
Okay, kwa majina naitwa Dennis Mwangi.
Ehe.
Mi ni mzaliwa wa Western.
Umetoka Kenya?
Mi ni Mkenya.
Mimi najua umetoka hapa Kongo by the way. Hapo panaitwaje hapa Kongo sijui Kinshasa.
Dennis Mwangi. Dennis Mwangi. Eh? Kinshasa. By the way, watu wengi wanafikirianga hivyo.
Wanasema Papa Dennis ni Mkongo.
Wanasema kuna day nilienda ni church, nilikuwa church pale Delhi.
Ehe.
Kuna wase walikuwa wanasema, "Hey, Papa Dennis ni Mkongo," kulingana na vile nafanya.
Eh. Eh.
So mi nikamwambia, "Ai, mi ni Mkenya, nimezaliwa Western, nimelelewa Western, nimesomea Western, Nairobi nimekuja kimziki, imenilete huku."
Eh. Eh. Ehe. Hivi. Eh, ndivyo kuleta Nairobi.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Hebu tueleze basi, Papa Dennis amezaliwa Western.
Mm-hmm. Yeah.
Western wapi?
Okay, nimezaliwa Western Matunda.
Mhm.
Matunda ya Kitale na Eldoret pale katikati.
Mhm. Ehe.
So mi kwanza, kitu ya kwanza mi ni yatima, sina wazazi wote.
Mhm. Mhm.
Babangu nilimpotesha kama niko mdogo, hata sikuwahi muona and sikuwahi jua babangu hata saa hii akitokea, lakini najua hayuko.
Hukuwahi jua babako? Ehe.
Mama yangu ndio tulikaa na yeye, yeye ndio alikuwa anatulea mi na bro yangu twins.
Mhm. Mhm.
So tulikuwa tunaenda shule, alikuwa anatusaidia.
Uko na pacha?
Hey, tunafanana hivi kama wewe mwingine wewe.
Hivi?
Yeah, hivyo.
Kwa hivyo sasa nitajuaje wewe ndio Papa Dennis ambao umekuja hapa kujienjoy?
Nilimpaka rangi kwa kichwa.
Oh.
Eh.
Ehe.
Saa mamangu alitulea, ikafika wakati pia Mungu akampenda zaidi juu unajua huwezi katasha Mungu kitu yote kenye anafanya juu yeye ndio alituumba, yeye ndio ametupea uhai.
Eh. Aha. Aha.
So ilifika nikijoin class 8 ndio nilipotesha mamangu.
Mhm.
So tuliishi kwa shida sana.
Mm, ukiwa na ndugu yako.
Mi nikamaliza class 8. So pale ndio sasa niliamua sitaendelea, nikaamua kusomesha ndugu yangu huyo twins wangu, akamaliza pia form 4.
Mm. Mhm.
Mi nilikuwa nafanya biashara za kuuza ma delicates, hizi mavitu za soko soko, manguo, ma glasses, hizo vitu vitu.
Mm. Mhm. Mhm.
So nilihakikisha ndugu yangu sasa nilitoka pale Matunda nikaenda Kisumu.
Pale pale matunda. Aha.
Nikafanya Kisumu, place inaitwa Muhoroni.
Aha.
After Kisumu, Muhoroni, nikatoka Muhoroni nikafanya Chemelil, nikaenda place inaitwa Nyalenda, nikauza pale hizo manguo.
Aha. Aha.
So wakati wa 207 ndio kulikuwa na clashes.
Eh.
So pia nikakuja nikapotesha vitu zangu kulingana na clashes.
Aha. Aha.
So nikatorokea tena Western.
Aha.
Ndio nikaenda ka Western, nikapata bado ndugu yangu anaendelea na shule.
Mm.
Alafu sasa unajua sasa wakati vitu zangu zote zimepotea.
Mhm.
Watu wale unajua tulikuwa nafanyanga, unajua watu wa business wanakuanga na ile mnashirikiana.
Mhm. Mhm.
Unasema, hey, tutakuwa tunachanga pesa, tunaweka pesa, ikifika pesa fulani tunapea huyu. So kulikuwa na dada nilimpea pesa zangu, nilikuwa naekanga huko.
Mm.
So ikakuwa hiyo siku ya clashes ikapotea hivyo sasa. Juu sasa yeye alitoroka, mimi nao nikatoroka, kila mtu akaenda njia yake.
Mhm. Mm. Mm. Sasa pesa zako zikapotelea hivi.
So zikaendanga hivyo, mimi nikarudi home nimesota. Sasa pale ndio sasa niliamua sasa sijui nitafanya nini, huyu ndugu yangu bado aendelee na shule juu sikutaka nimkosee.
Mm.
Juu nilikuwa nimeamua tu nitamalizisha shule kulingana pia na alikuwa na hiyo morali ya kwenda shule kabisa.
Mm. Mhm. Mhm.
So nikaamua nikatafuta kazi tena zingine ndogo ndogo pale.
Mm.
Nikafanya mjengo kidogo, kusaidiana kubeba mawe ndogo ndogo.
Mm. Mhm. Mm.
Ikafika point nikaamua sasa, nikapata do tena kidogo, nikafungua kazi ya video show, nikaanza kulipisha pale.
Mhm. Mm. Mm.
Nikaendelea hivyo, ndugu yangu akamaliza shule.
Mm.
2009 ndio sasa tulipatana na Maliza Umaskini.
Mm. Mhm.
My CEO Sadati Muhindi kwanza kulikuwa na talent search.
Mhm.
Ndio sasa venye ilikuwa talent search alikuwa ameita wasanii, alikuwa ameita Ringtone, Owen, TRG.
Tulikuwa pale Matunda.
Mhm.
So mi nikaenda pale kujaribu, nikapatikana mimi pia nimechaguliwa kwa hiyo crew, tulichaguliwa 20 people.
Mhm.
So mi nikaenda pale tukafanya mziki, kwanza akasema to meet place fulani inaitwa Olivine, tukameet tukaongea, akasema hawezi saidia mtu mmoja moja, tuungane kama group ndio tusaidie pamoja.
Mhm.
So ndio sasa mi nikaenda tukaongea nao group, tukamalizana, tukasema tuungane pamoja tufanye kitu kimoja ili watusaidie haraka. The first time ya kwanza nilikuja Grandpa, ndio tukafanya ngoma ya Maliza Umaskini, tukafanya ingine ya ukabila, tukafanya ingine ya vita na tukafanya ufisadi pia.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Ndio sasa pale ndio watu wakaanza ni kama wanachoka na industry ya muziki, wanaanza kujichuja wenyewe polepole, mi nikiendelea nikiendelea, so ikafika point mi nilibaki peke yangu juu nilivumilia hiyo muda mrefu ya.
Eh. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Nikabaki wewe ndio umebaki pale.
Nilibaki pale juu nilikuwa najua kenye nataka kwa life.
Mm.
Juu pia mi nikisoma shida zangu alafu nikisoma vile nili struggle huko Kisumu, niki hustle maybe nikienda hizo masoko asubuhi, nachelewa ku come home, nachelewa kufanya nini, so vitu kaa hiyo.
Mm. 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 Mhm.
So nikaamua tu nivumilie pia kimziki juu ni talent God amenipea.
Mhm.
Juu hata nikiuza vitu pale kwa soko nilikuwa naimba.
Mhm.
Yeah.
Sasa hivi ndugu yako ako wapi?
Ametoka kidogo.
Mhm.
Tumekuja naye Nairobi town, but sasa ameenda kushughulika juu kesho tunajua kuna birthday yangu.
Mhm. Mhm. Mm.
So wameenda kushughulikia hizo masub staff.
Oh, lakini bado mko pamoja.
Sie kesho tutakuwa pamoja, utatuona kesho pamoja. Kama utakuwa kesho bado.
Ehe. Oh, lazima. Eh, eh. Hata tusiende ati kama nitakuwa kesho keki, mahali kuna keki bibi yangu sikosangi, lazima nitakuwa pale.
Usihate keki. Usihate, usihate, yeah.
Haya, ukapata kutoka sasa Matunda, umepatikana katika hii talent search, ukakuja Nairobi lini na basi ikafikiaje sasa Papa Dennis akaanza kufanya nyimbo zake na kurekodi nyimbo zake?
Nairobi sasa hiyo 2009 tulikuja the first time.
Mm. Oh, after clashes.
Sasa after classes ndio tukuja Nairobi.
Vile clashes ziliisha ndio ulikuja Nairobi. Lakini mlikuja kama ile group.
Tulikuja group.
Mm.
Sasa kuja group tukapelekwa Ngara, tukalala pale, tukiendanga Grandpa tuna record.
Mm.
Sasa ikakuwa kuliko kwenda sasa tulikuwa na kuja hapa tunachukuliwa room. So wakaona malizo maskini, wakaona hakuna haja wakuwa na wana nini, wanasema tunaenda nyumbani tena tunarudi, tunaenda tunarudi. Afadhali watafutie nyumba hapa, tukue tunafanyia hapa vitu zetu ndio ikuwe rahisi kuendeleza hiyo kipaji.
Mm. Mhm.
So ndio walitutafutia nyumba Kibera, tukaishi Kibera.
Mhm. Mhm.
Tukaanza tu tukaendelea na kazi yetu.
Mhm.
Ngoma ya kwanza tukafanya, tukashoot video na Bumba, ya pili tukafanya video na Bumba, ya tatu tukafanya na Bumba.
Mm. Mm. Kama group.
Kama group tu bado.
Mhm. Mhm.
So tukaendelea hivyo. Sasa unajua kwa life kukosingi mtu mwenye ako na tamaa pia ya kimaisha.
Mm. Mm.
Unaweza pata mtu mwingine anataka kuendelea haraka, anataka vitu za haraka. So kuliko wengine, ama tukienda maybe place, maybe mtu anataka ye, yani leo akionyeshwa kwa TV akue story yake imehit, yeye amehit kila pahali, yeye ni star hiyo siku.
Eh, kuliko wengine. Yeye amekuwa star. Mm.
So mimi nilikuwa naambia ngama best yangu, unajua uvumilivu ni poa. Juu unaweza fanya hizo zote, lakini kama God aje kupea favor hauwezi make it.
Mhm.
So kaambia tuvumilie, lakini kuna wengine walikuwa yani wako na story tu zao. Unajua kila mtu alizaliwa kivyake na kila mtu anafikiria, ako na mafikirio.
Mm. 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 Mhm. Ukaanza kurekodi nyimbo zako lini? Kama Papa Dennis. Na kwa nini ukaamua kufanya nyimbo za gospel? Kwa sababu sasa pale umepewa platform, kwa ile platform ule mtu anawasponsor hajasema Papa Dennis lazima ufanye gospel. Pale kwa ile group vile umekuwa sponsored, hakuna ule mtu anasema lazima ufuate njia fulani. Kwa nini ukaamua kufuata gospel, kufanya nyimbo za Injili na Papa Dennis sasa mwenyewe akaanza kurekodi lini?
Mi kenye naweza kuambia, acha nikwambie hivi. Mi nikiwa mdogo, kitu ya kwanza mamangu alinionyesha cha kanisa.
Mhm.
Sikuwahi jua stories zingine za huku kando kando.
Mhm.
Mamangu alinionyesha direction ya kanisa. Hiyo ndio kitu ya kwanza alifanya.
Mhm. Amen.
Mpaka saa hizi imenisaidia.
Mhm. Mm.
Ya pili, alikuwa anapenda kila Sunday lazima tuamshe asubuhi atuambie ni siku ya kanisa.
Mm.
Alafu pia mimi nikapenda pia mimi church hivyo.
Mhm.
Nikaenda church, nikakuwa Sunday school, youth bees, nini.
Mm. Mm.
Nikafika place, nikaanza kuimba pale kwa kanisa. Bado hata kwa shule nilikuwa nikienda shule, napata nimecheza cheza hizo mavitu, madesk, nacheza naimba.
Mm. Mm. Mm.
So pia kwa kanisa ilikuwa hivyo. Nilikuwa najitolea sana naimba mbele.
Mhm.
Wakienda hizo ma camp, naenda najitolea naimba na entertain.
Mm.
Kwa hivyo ndio kuja kufikia sasa kama Papa Dennis, hapo ndio uliamua ufuate njia ya nyimbo za Injili.
So hapo ndio nilifuata neno njia ya God juu mi najua penye nimetoka kwanza.
Aha. Aha.
So lazima tu ningesema tu nibaki tu na Mungu juu Mungu amenifaitia sana.
Eh. Amen.
Kuna place yenye singekuwa hata sasa singekuwa, lakini God amekuwa akinifaitia vitu mingi sana.
Amen. Amen. Amen.
Juu pia kwa maisha pia kuna challenge mob nimepitia.
Mm. Mm.
So God amekuwa akinipigania. So siwezi sema ni ache God ati juu sasa nimefika Papa Dennis, hapana.
Mm. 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 Mm.
Wacha tu niendelee kumsifu juu yeye ndio amenitoa penye nilikuwa.
Papa Dennis, niko na swali. Swali yangu inaambatana hivi. Video zako nyingi, in fact I think ni Vuvuzela nimeona imefanyiwa Kenya.
Kenya.
Kutoka Vuvuzela ukaingia wimbo ulifanya na nani huyu? Na Jimmy Gait.
Jimmy Gait Makekes.
Makekes haikushutiwa Kenya. Tukatoka pale tukafanya ile yako inaitwaje ile? Ile kuna gari zingine pale hapana machezo.
Ya kifahari.
Eh? Pale ile Injili inasonga mbele hukufanyia Kenya.
Injili, injili, injili inasonga mbele. Kenya, yeah.
Hivi juzi umefanya na Daddy Owen. Inaitwaje ile?
Foundation, foundation.
Foundation hujafanyia Kenya.
Yeah.
Papa Dennis, kaka shilingi unatoa wapi ndugu yangu? Where is this? Niambie kwa sababu hata mimi nataka nianze kufanya video zangu na nisifanyie Kenya kama Papa Dennis. Papa Dennis, hii shilingi inatoka wapi?
Sasa wewe ukifanya video nani atatusaidia hapa sasa? Eh?
Eh?
Serious?
Papa Dennis, unawezaje ama unapataje hizi hela?
Eh.
Unapata wapi hizi hela za kufanya video zako? Kwa sababu unafanya video nzuri na zile umefanya hujafanyia nchini Kenya.
Okay.
Nimeona umefanyia mataifa mengine.
Sijafanya.
Inakuwaje Papa Dennis? Tueleze siku ya leo live on National TV.
Sa acha niseme hivi, kulingana na testimony yangu, God anaweza kutoa place yenye mwanadamu hawezi kutoa.
Mm. Mm. Amen.
God anaweza kufanya kitu kubwa hawezi fanya.
Yenye mwanadamu hawezi fanya.
So kulingana na testimony yangu, umesikia tu story yangu tu poa.
Mm.
Papa Dennis hajawahi ona baba yake.
Kule ametoka
Papa Dennis mama yake alikufa, kamwacha hivyo.
mamake.
Papa Dennis hakumaliza shule.
Papa Dennis amesumbuka, hakumaliza shule.
Papa Dennis amehustle kuuza nini mavitu vitu za soko.
Ehe.
Papa Dennis amewahi kufanya kazi ya mjengo kidogo.
Kazi ya mjengo.
Papa Dennis huyu amehustle pia.
Ehe.
Papa Dennis amewahi kuja Nairobi akalala nje.
Ehe.
Unaona?
Ehe.
So hapo ni Mungu alinitumia mtu wa kuniendelesha.
Inakuwaje? Amen. Malaika.
Alinitumia malaika. Maanake Kenya amenifanyia yote, ukiona video yangu, by the way kuna video nilifanyia hapa Kenya, bado nimekuwa baba, acha nimuite baba yangu.
Ehe. Mhm. Mm.
Baba yangu ni Sadat.
Mhm. Mhm.
Nampenda, pia ame respect Kenya nafanya.
Mhm. Mhm.
Pia amenisaidia sana kunimenta mpaka sasa hivi nimefika.
Amen. Amen.
Kuna vitu vidogo vidogo mwanadamu unaweza pitia, maybe useme au kufunzwa, lakini yeye amekuwa akinidirect vitu poa poa, akiniambia papa, hii njia ni poa, fuata hii njia.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Nikienda studio ananiambia hii njia ni poa, usifanye kitu mbaya.
Fulani. Mm.
Yeah. So mpaka nimeshikilia hivyo mpaka saa hii nimejua kitu mbaya.
Mm. Amen.
Mpaka mara mob mimi huambia twins wangu juu sikuishi naye sana.
Mm. Mm.
Namwambia afuate njia hivi na hivi.
Mm. Mm.
Ajijue ni nani na ajue kitu ya kwanza nataka nini kwa hii dunia.
Mhm. Mhm.
Juu kwa maisha ya mwanadamu ni ya maana sana ukijua kenye unataka.
Ni ukweli.
So Sadat amenisaidia, amenifanyia hizo video, nimepata nimeenda South Africa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Makeke tulishutia South Africa, Cape Town.
Mhm. Mm.
Alafu Foundation London, Injili tumefanyia South Africa bado.
Foundation kafanyia Uingereza. Aha, aha.
Na bado kuna hiyo yenye na launch kesho.
Aha. Kuna ile una launch kesho.
Hiyo birthday yangu na launch bado video.
Aha.
Hiyo ni Njoo, tumefanya collab na dada yetu kutoka Rwanda, Kigali, anaitwa Tonzi.
Mhm. Mhm.
Ya hiyo wimbo nilikuwa nimeenda media tour Kigali.
Mhm. Nikakutana na yeye.
So akanionaona kwa TV akasema huyu kijana, naona huyu kijana ni naweza penda nifanye naye kazi.
Na una launch video yako mpya, una launch kesho.
Kesho, kesho, kesho.
Kwa hivyo kutoka kesho kutwa utapata kuiona hapa kwa kipindi CHEE Live.
Hapa, hapa, hapa.
Tuzungumzie mambo ya kesho. Kesho inakuwa ni aje? Mbona umeamua kuja CHEE Live kutualika sisi katika birthday yako?
Hii birthday si ati nafanya ikwe ini yangu tu mimi.
Mm. Mhm.
Unajua by the way, hii dunia God alituumba tukiwa the same, lakini kimapato pia kuna wengine wako chini.
Mm. Mhm. Chini wengine wako juu. Mm.
So mi nilisema kuliko nifanye birthday yangu maybe niende Ulaya, nijienjoy, niende kuswim, nifanye nini.
Mm. Mm. Mm.
Wacha nisherehekee na hao ma street boy.
Mm.
Juu ni wanadamu na Mungu aliwaumba na huwezi jua atakuwa nani kesho.
Mhm. Amen.
Na pia kwa wale street boy kuna wenye wako na talent.
Mm.
Kuna wenye wanaweza cheza ball, kuna wenye wanaweza imba, kuna wenye wanaweza dance, vitu yote pale.
Mm. Mm. Mm.
So nikasema Afadhali niweke hiyo kitu iwasaidie.
Mhm. Mm. Mm.
Mtu anaweza jitokeza pale aseme mimi naweza fanya kitu fulani.
Mm. Mhm.
Papa Dennis aone huyu kijana anaweza fanya vizuri na amsaidie na ampeleke mbele pia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yani ikuwe mfano pia kwa wale wengine waamue kuwa na bidii.
Mm.
Na mimi nasema juu nimeweka ile kitu juu pia pale nimeita mapasta.
Mm.
So naweza penda hata hawa vijana pia wenye watakuwa pale wengine wao wa change. Hiyo itakuwa faida kwa Mungu na kwangu pia.
Mm. Kwako. Mm. Mm.
Juu kenye nafanya ni ya God.
Mhm. Mhm.
So ndio nikasema niweke birthday, nialike wa maboys, tukule pamoja keki, tukate pamoja keki, wafanye waimbe pia, nione talent yao pia.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Ni kama the same na ule kijana mwingine nimekuambia story yake, anaitwa Alpha.
Mm. Mm. Mhm.
Alpha nilikuwa naenda main switch. Nikampata, nilikuwa naenda na gari nikampata pale anaimba, nikaenda nikamsikiza. Kijana ako na talent, anaimba poa sana.
Mm.
So nikaambia my manager Sadat Muhindi, nikamwambia huyu kijana ako poa sana, nimemsikiza.
Mm. Mhm. Mm.
Tunaweza msaidia na ikuwe pia faida kwetu na pia Mungu afurahie sana juu Mungu anapenda ukisaidia ule mtu mwenye hana.
Mm. Mm.
Juu pia mimi nikikumbuka mimi nimesaidiwa, sikuwa na kitu yote, mimi nimesaidiwa.
Mm. Mm.
So nikasema afadhali wasaidie pia huyu.
Mm.
So tulimpeleka studio, amerecord song, bado hajashoot video.
Mhm. Mm.
Ile siku atashoot video bado utakuja naye hapa.
Lazima atapata kufika hapo, utatuletea tupate kusikia kutoka kwake.
Atakuja hapa.
Mgeni wetu anajulikana kama Papa Dennis amekuja kutualika kesho, anakuwa na kitu moja special tena sana. Amesema kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, hata yeye kule ametoka, anajua ni Mungu amemfikisha. Kwa hivyo kesho ikiwa ni siku yake ya kusherehekea kuzaliwa kwake, yani birthday yake, anafanya tofauti, anafanya na watu wengine, si yeye peke yake asherehekee peke yake, akule peke yake, afurahie peke yake, na hiyo siku ipite hivyo. Anasema anatualika sisi wote, lakini kando na yote anawaalika wale watoto wanaolala mitaani, yani street kids, waende pale wakule, waenjoy, wafurahie pamoja, waone siku ya kesho ilikuwa ni siku tofauti katika maisha yao. Na mimi nampongeza, yeye ni shujaa kwa maisha yangu kufanya jambo kama hili. Papa Dennis, I congratulate you. Kitu nzuri tena sana unafanya.
Thank you, thank you.
Umenigusa katika roho, kwa sababu sio watu wengi wanachukua nafasi kama hiyo.
Ni kweli, ni kweli.
Unapata mtu alikuwa hana, amebarikiwa, sasa anasahau.
Anasahau.
Anasahau na wengine.
Anasahau kama alikuwa na watu.
Anasahau kule ametoka, ama anasahau na wale wengine ambao walikuwa na wao.
Yeah, ni kweli nimeona.
Tueleze kesho tunakutana wapi, tukule keki na basi tunakuja kwa njia gani? Kama unatulipiza tujue tunalipa ngapi na mambo kama yale.
Tunakuja kesho kuanzia saa 2 tunakutana pale Central Park.
Central Park iko wapi?
Central Park iko karibu na Uhuru Park. Tunakutana pale, tunaenda pale na hakuna mtu yote inafaa alipe kukuja pale.
Central Park ni pale kuna ile rungu ya Moi ile.
Yeah.
Ni hapo?
Yeah. Hapo ndio tunafanya.
Hapa hapo hapa hapa ukipita GPO.
Hapa tao tu hapa.
Hapa tu GPO upande huu.
Hapa GPO na tukul ya Moi.
Mahali kuna ile rungu ya Moi pale. Hapo watu wanakutana hapo saa 2 asubuhi.
Hapo. Hapo saa 2 mpaka itakuwa mpaka 6.
Jioni.
Alafu kitu ya pili nasema hakuna mtu yote anafaa alipe.
Hakuna malipo.
Ile zawadi unafaa uniletee, usinipee hiyo zawadi.
Wewe.
Uko na mia yako moja, nunua maziwa uletee wale vijana. Kama
Wale street boys.
itakuwa poa. Hiyo zawadi uwapee, itakuwa poa, itakuwa kitu ya maana.
Kwa hivyo kama nilikuwa nataka kununulia Papa Dennis zawadi eti ni birthday yake
Ati mbona ninunulie maua? Nunulia kijana pale maziwa ama mnunulie kanguo avae ama kamkate.
ama kamkate.
Itakuwa ya maana sana kwa Mungu pia.
Ni kitu nzuri kama mtu ako pale nyumbani uko na nguo
Uko na kitu uvai haja gani upe mali mali na kuna mtu analala na baridi.
hauvai. Kuna mtu anahitaji hiyo kiatu hautumiangi.
Au tumingi.
Hiyo trouser ama hiyo shati yenye hauvaangi.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo wale unawaalika unawaambia tukutane wapi kesho?
Central Park.
Central Park.
Hakuna mtu analipa, kuingia ni bure.
Saa 2 asubuhi. Kufika pale ni bure.
Bure.
Ila ile kitu uko nacho na unaweza kuja nayo, kuja nayo.
Kuja nayo. Tuwezi kata, kuja nayo ni kitu ya maana. Ukiona ule kijana ananyeshewa na mvua useme, hey, ndamsaidiaje?
Kweli.
Usimpe shilingi 10 tu. Mpe kitu yenye itaweza msaidia pia maisha yake.
Katika maisha. Haya basi.
Yeah.
Hii nafasi unapewa wazi na Papa Dennis.
Yeah.
Kesho by the way kutakuwa na wanasiasa wengi nimepata kujua, kutakuwa na wasanii wengi watakuwa wanafika pale.
Yeah.
Kutakuwa na watu, yani watu wengi ambao hata na wewe unaweza ukatengamana na wao.
Papa Dennis. Hata
Upate kujua ni akina nani na ni nini napata kuendelea. Kwa hivyo kuja pale.
yeah.
Upate kujionea Papa Dennis, Pate kujionea birthday yake vile itakuwa. Najua kutakuwa na keki. By the way, unajua umesikia amesema usikuje na zawadi, ukuje na nguo ambayo hutumii nini, ukafikiria sasa hii itaenda, ama amekwambia ukuje na maziwa ukafikiria hakuna chakula. Kutakuwa na chakula.
Chakula. Tuko na kila kitu lakini support pia.
Na kutakuwa na keki.
Yeah, keki iko.
Lakini support ni nzuri.
Kusupport, kukumbuka. Hii ni Kenya yetu. Na sisi wote ni wanadamu. Ule mwenye analala bila nguo, haja gani umuone umlenge, msaidie, mvalishe pia nguo.
Ni ukweli.
Itakuwa kitu cha maana sana.
Papa Dennis, thank you very much.
Yeah.
By the way, utakuwa una launch video yako kesho pale pale. Kwa hivyo kesho kutwa utaiona kwa CHEE Live.
Pale pale. Ndaiona.
Upate kujua hiyo video ya Papa Dennis ni gani.
Yeah.
But thank you so much. Mara nyingine ninachukua hiyo nafasi kukualika wewe uliye pale nyumbani.
Nashukuru sana.
Kesho Papa Dennis anasema ukuje Central Park kutoka saa 2 hadi jioni 6.
Usikose. Yeah.
Kutakuwa na chakula, kutakuwa na keki, lakini anasema chochote ambacho uko nacho na unaweza ukakuja nayo pale, tuwasaidie hao watoto wanaolala mitaani ama street boys ama street children. Ukuja kama kuna kiatu hauvai, kama kuna trouser hauvai, kama kuna shati hauvai, kuja nayo. Kama unaweza pitia kwa supermarket ununue mkate na maziwa, kuja nayo. Utakuwa bado unamsupport Papa Dennis kuwa baraka kwa wale watoto na itakuwa ni kitu ya maana. Na kando na hayo, Papa Dennis,
Nashukuru sana.
tunaonana kesho.
Tunaonana pale kesho.
Kesho tunakutana pale.
Alafu nimesahau kitu.
Sema.
Ukitaka kunipata Papa Dennis kwa Instagram, andika @real_papa_Dennis. Ukitaka kunipata kwa Twitter, @realpapaDennis. Kwa page Papa Dennis, kwa Facebook Papa Dennis. Hivyo tu.
Na mambo ni kama hayo.
Hiyo ndio nilikuwa nimesahau.
Na umesema na wamesikia.
Nimesema.
Thank you very much Papa Dennis, kwanza kwa kukuja kwa kipindi cha Life, pili kwa hiyo initiative umechukua ya kuwa baraka kwa wengine.
Wamesikia? Yeah. Nashukuru. Amen.
Kando na vile Mwenyezi Mungu amekuwa baraka kwako. Kwa hivyo ni asante.
Amen, amen.
Au sio?
Nashukuru sana. Amen.
Na inakuwa ni pamoja, tuonane kesho.
Asante.
Na wewe uchukue hiyo mwaliko, tuonane kesho.